Yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina, na wanasema lini basi ahadi hiyo ikiwa nyinyi ni wasema kweli, kwamba Mwenyezi Mungu atatuonesha aya zake au hiyo miujiza yake lini? Si asiharakishwe sasa, lini basi? Kwani ukisema lini si ndio umemharakisha? Usimharakishe, manake mwache afanye anapotaka yeye. Ukimwambia akutajie lini, manake ndio umemharakisha. Wayakuluna, na wanasema mata hadha alwa'du, lini hiyo ahadi ya kuoneshwa miujiza Mwenyezi Mungu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi Waislamu mnasema kweli. Mwenyezi Mungu anasema lau ya'lamu alladhina kafaru, lau wangejua wale wale kufuru, lau wangejua, au Kiswahili chengine kama wangejua. Maana sio Swahili tunatumia kama pahala pa lau, ingawa neno kama ni la Waarabu pia, lakini katika Kiarabu labda kisichokuwa cha fasaha wanaweza kutumia kama kwa maana ya lau, lakini katika Kiarabu fasaha kama haitumiki kwa maana ya lau, lakini sisi tunaitumia. Kwa hivyo lau ya'lamu alladhina kafaru, kama wangejua wale waliokufuru, au ukitumia cha moja kwa moja lau wangejua. Na pia unaweza ukatumia neno jingine laiti wangejua, lakini hili la laiti la kukatisha tamaa. Ukitumia laiti maana ni jambo kama halijawezekana kabisa wala halitowezekana, lakini kutumia lau inaweza kuja kidogo katika uwezekano, naweza sije kwenye uwezekano. Lau ya'lamu alladhina kafaru, kama wangejua wale waliokufuru, hina, wakati ambapo la yakufuna an wujuhihim nara, hawatazuia nyusoni mwao usifike moto. Kafa ya kufu ni kuzuia, inatokana neno kafu, kiganja. Kafu ni kiganja, na binadamu bila nyenzo nyingine zote alizotengeneza artificial materials, akitaka kuzuia kitu hazuii kwa kiuno wala kwa tumbo, anazuia kwa mkono, na hasa anazuia kwa nini? Kwa kiganja. Na ndio maana mpaka leo imefikia kuwa mtu akikataa kitu au akizuia kitu anafanya hivi huko bado kiganja ni kupush, ukazuia kitu kisije upande wako. Tumefahamiana? Kwa hivyo anasema lau ya'lamu alladhina kafaru, kama wangejua wale kufuru, hina, Kiswahili cha Mombasa, kitambo, yani pale ambapo au wakati ambapo, maana neno hin linazungumzia wakati, wakati ambapo la yakufuna an wujuhihim nara, hawatazuia dhidi ya nyuso zao moto usifike. Maana moto unakuja usoni na hawatakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuzuia, ambayo ni siku ya kiyama au ndani ya adhabu ya Jahannam, hasa zaidi ndani ya adhabu ya nini? Ya Jahannam. Wala an dhuhurihim, wala kwenye migongo yao hawataweza kuzuia. Maanake moto utakuwa unakuja mbele na moto utakuja nyuma, na wa mbele hawezi kuzuia na wa nyuma hawawezi kuzuia, wamezingirwa. Wala hum yunsarun, wala wao hawatatetewa, hakuna atakayewaonea huruma. Maanake umo ndani ya adhabu, huwezi kuizuia adhabu isikufike, na hakuna yoyote anayeweza kukuhurumia. Nani atakayewaonea huruma makafiri siku hiyo? Ikiwa Mungu mwenyewe kaamua kuadhibu, tena wewe huruma zako zitasaidia nini? Wala hawatatetewa na mtu yote. Bal taatihim, bali itawafikia baghtatan ghafla. Kiswahili cha bali ni cha huko huko tunakosema, lakini sisi tunasema tena itawafikia ghafla hiyo adhabu, au huo moto utawafikia ghafla, baghtatan ghafla. Fatabahatuhum, basi utawashtukiza, utawashtukiza. Hawakutarajia wala hawajajipanga kwa ajili ya jambo hilo. Fala yastati'una, na hawataweza raddaha, kurudisha, wala hum yundharuna, wala hawatatizamwa kwamba wanapata tabu kiasi gani. Hawataweza kurudisha huo moto wala hawatatizamwa wanapata shida kiasi gani. Hakuna atakayewashughulikia. Ni sawa sana kwamba uko barabarani Alafu imekuja gari imekugonga miguu imevunjika, alafu kila anayepita bwana nisaidie, hata habari hana. Mwingine ndo anawasha sigara sasa anavuta. Unaona na maana watu hawanijali, na hawa hawatotizamwa, yani hakuna atakayewajali. Nairudia haya hii. Bal tatihim baghtatan, bali kitawajia kiyama ghafla, au huo moto au adhabu itakavyotafsirika. Fatabhatuhum, utawashtukiza, manake watakuwa hawajajipanga, bwende nao vipi? Fala yastati'una raddaha, basi hawataweza kurudisha. Wala hum yundharuna, wala wao hawatatizamwa kwa kusaidiwa wala kuokolewa wala lolote, watapuuzwa. Ndio sawa sana mzee kakaa ukumbini anaita watoto wanacheza, Saidi, Juma, we Makame, we Ashanjo, alafu watoto wote kila mmoja anashughulika na lake. Mara ananyanyuka na bakora, mimi mnanifahamu mwenda azimu, napiga makelele kule, naita haji mtu anaanza kucharaza watu kwa sababu mmempuuza. Sasa hapo watakuwa ndani ya adhabu makafiri, halafu hakuna anayewatizama wala kuwashughulikia, wamepuuzwa. Watakuwa na adhabu mbili. Adhabu moja, mili yao inateseka na moto, na adhabu ya pili, akili zao zinavurugwa kisaikolojia, kuwa hakuna yoyote anayewajali. Ndio maana madaktari wanafundishwa wakimpokea mgonjwa wawe na maneno mazuri, hata kama hawajaweza kumtibu, lakini wawe na maneno mazuri yampunguze ile tafrani ya kisaikolojia. Sasa hawa watakuwa wana adhabu na tafrani za kisaikolojia haliziondoki, wamevurugwa. Mwenyezi Mungu atuepushe na mateso haya. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, na kweli hakika walifanywa mzaha mitume kabla yako. Anaambiwa Mtume Muhammad sallam kwa kufanywa mizaha hii au dharau, kejeli, jojeo, isikuletee tabu, kwa sababu ndio mwenendo huwa sa mitume wote wamefanyiwa hayo. Kwa hivyo wewe si kioja katika mitume kuwa usifanyiwe, na wewe utafanyiwa hayo. Na kwa hivyo pia watu wanaofanya kazi ya dini ni hivyo hivyo, kwamba wakifanyiwa kejeli, wakifanyiwa dharau wasishughulike. Wala qad istuhzi'a birusulin min qablika, na kweli walifanyiwa kejeli, mizaha, dharau mitume kabla yako. Ndio kama yale maneno pale wakasema, wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina, wanasema ndio lini ahadi hiyo kama nyinyi mnasema kweli. Kwa hivyo haya maneno washaambiwa mitume wote, yasikukere, yawe ni ya kawaida. Kwani muuza samaki akaambiwa ananuka vumba anakasirika? Muuza samaki akaambiwa unanuka vumba anakasirika? Si ndo kazi yake kuuza samaki? Sasa kiuza samaki ataacha kunuka vumba vipi? Na fundi gereji akaambiwa magirisi matupu wewe, itamkera nini? Kwa sababu ndio kazi zake. Sasa na wewe kazi yako ya dawa kuambiwa wewe mjinga sana, mpumbavu wewe, unataka watu wakusikilize. Ndio sasa na fundi gereji kuambiwa wewe una magirisi na muuza samaki kuambiwa unanuka vumba. Chukulia poa tu. Chukulia nini? Poa tu. Endelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu walaqad istuhzi'a birusulin min qablika, walishafanyiwa kejeli, mizaha, inda mitume kabla yako. Anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ndo mwalimu. Sasa na sisi tulobakia tunaambiwa vile vile wanafunzi wake. Fahaqa billadhina, yakawakuta wale ambao sakhiru minhum, wamewafanyia mzaha, wamewadharau hao mitume, makanu bihi yastaziuna, yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha. Fahaqa, yakawakuta bihim hao. Hati huyu anasema Mungu atatuadhibu kama hatujamwamini. Baadaye chuma kikashuka, yakawakuta. Tumefahamiana? Anasema huyu atashinda, ashinde nini huyu? Yakawakuta, wakala kisago. Fahaka. Na hii haka inatumika kumkuta mtu jambo ambalo alilipinga, ndio haka. Kama vile unaambiwa bwana wewe, hebu mchunguze vizuri huyu binti yako mwari mwari, tunaona mwendo wake si mzuri. Ah, mtoto wangu mmemsomesha huyu, kasoma kwa Sheikh Msabah hapa huyo, simuona hivi madrasa na hana taabu. Mara baada ya miezi mitatu unamuona na kula embe keri, embe mbichi kwa machumvi. We bibi, mbona hivi? Anapenda tu baba. Mke wangu mbona huyu anapenda kula vitu vikali na mapilipili sana?
Hebu kamcheki kupeleka hospitali, ambwa chuma kimo tumboni. Ishanasa ndoana ndi Da fahaka yale yale niliyoambiwa nikayapinga, sasa amefanyaje? Yamenikuta, yametokea. Tumefahamiana? Fahaka billadhina, basi akawakuta wale ambao sakhiru minhum, wamewafanyia mzaha, wamewafanyia kejeli, wamewanyanyapaa, wamewadharau mitume. Sakhiru minhum ay minar rusuli, wamewafanyia dharau wale mitume. Yakawakuta ma yale ambao kanu bihi, yale ambayo walikuwa kwa mambo hayo yastaziuna, wanafanyia mzaha, yakawakuta yale yale walioyadharau. Kwa hivyo na wewe tizama aya hii inasema kidiplomasia, ina mafumu hii. Mafumu yake ni kwamba na wewe wanakufanyia mambo hayo hayo, basi yatawakuta haya haya tunayowaambia. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema kuwa yatawakuta, akasema yaliwakuta wale waliowafanyia dharau mitume waliotangulia. Kwa hivyo utajaza mwenyewe, na hawa yatawakuta wanaokufanyia dharau. Tumeelewana vizuri hapo? Ile lugha wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaipeleka kali, alafu anaipooza kidogo ili kuachia nafasi na wao wajisemeshe kwenye akili zao, na kuachia nafasi wakatafiti kwa wale wenye imani za mitume wengine kama watu wa vitabu. Hebu Nabii Musa waliomcheka ilikuwa nini? Hebu Nabii Isa waliompinga ilikuwa nini? Hebu Nabii Zakaria ilikuwa nini? Wapate kujua hizo habari za huko, wanapoambiwa aliosema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ni kweli kwamba yakawakuta wale. Kama Nabii Nuhu. Nabii Nuhu anasema kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna Allaha yaskharu minkum kama taskharun. Alikuwa akitengeneza Nabii Nuhu jahazi, nchi kavu, hapana maji, hapana ishara lolote. Basi wale wanaompinga wanapita wasema, bwana huyu mzee sana ugua kichaa, dude lote hili kwenda kulitengeneza hapa halina tamaringi, halina matairi, litafanyaje hili dubana? Au anataka kutengeneza nyumba ya mbao huyu anaugua, tumekwambieni huyu miaka mingi kaishi, akili zake zishaharibika huyu. Wanamcheka. Yeye anasema in tasfaru minna, ikiwa mnatufanyia dharau sisi tunaojenga, maana hakuwa peke yake na wenzake. Fa inna Allaha yaskharu minkum, na Mwenyezi Mungu naye anakufanyieni mzaha kama taskharuna, kama mnafanya mzaha, atakuja kukuchekeni vile vile. Subirini. Na matokeo yake pilipoanza akawaambia, jamani, ingieni humu mkae kabisa ndani ya chombo hichi. Wakaenda watu 80 tu, ulibaki wote wakakataa kwenda. Nikamwambia ingieni na mbuzi wenu na kondoo wenu na bata na kuku na nini, twendeni. Wakaingia wamekaa mle ndani. Baada ya masaa 24 tu inaaminika hali ya hewa ikaanza kuchange. Maradi, gurumo. Wengine wakaanza kutazamana, isije kuwa kweli anachosema yule jamaa, Tumlesa. We msimu wa masika tu bwana, no na masika wala. Wakakaa kita kasema masika masika masika. We 24 za pili maji yameanza. Wakienda kule wanateleza, matope, hawafiki kule, na kule mpaka ngazi ishapandishwa juu. Hakuna kitu, watu wametulia. Matokeo yake ndio yale yale wakuta. Kwa hivyo haqa billadhina sakhiru minhum makanu bihi yastahzi'un. Qul, sema. Baada ngapi? Kwa hiyo tumalize hapa. Tumalizie aya moja. Qul, sema, man yaklaukum, nani anayekuchungeni billaili wan nahari, usiku na mchana. Man yaklaukum, nani anayekuchungeni usiku na mchana. Alkala ni nyasi wanazokwenda kula wanyama, lakini kitendo chake ikiwa yaklau, manake anayechunga, kama vile anayechunga wanyama. Sasa anayekuchungeni nyie binadamu usiku na mchana nani? Kuwa hana jengine lolote linalomshughulisha yeye isipokuwa kukutizameni nyinyi tu. Makate yule askari anayemlinda rais, bodyguard, ana zamu ya kupumzika, akaja mwingine. Hakuna mtu anayeweza kuacha mambo yake yote akashughulikia mambo ya watu wengine muda wote, hakuna. Sina yeye na yake. Kwa hiyo kutakuwa na muda itabidi akafanya yake. Na ndio maana viongozi wanaambiwa mnalindwa, lakini na nyie mjilinde. Sasa wewe umeingia chooni kujisaidia haja kubwa, Unataka bodyguard aje mpaka hapo? So uko chooni atakulinda nani? Jilinde mwenyewe uko chooni. Sasa kama katokea nyoka uko chooni, unampiga kelele, bodyguard njoo uwa nyoka. Hata kama unalindwa na mabodyguard 10, lakini kuna eneo itabidi ujilinde mwenyewe. Wewe umelala na mama watoto na ni kiongozi, ushakunguta viwili, alafu pressure unaiona juu iko, utaka kulinda nani? Jilinde mwenyewe, pumzika. Usikungute cha tatu utakufa. Si unataka hapo akwambie daktari mzee basi. Man yaklaukum billaili wan nahari, nani anayekuchungeni, anayekulindeni nyinyi, anayeangalia mambo yenu usiku na mchana? Inatakiwa awe hana yake huyo. Huyo atakayeangalia yenu usiku na mchana atakuwa yeye hana yake. Kama hana yake hawezi kuangalia yenu usiku na mchana. Na nani aliokuwa hana yake? Jalla Jalalu peke yake. Kwa sababu yeye hachoki, hashindwi, anaona kila kitu. Qul man yaklaukum, sema nani anayekuchungeni billaili wa nahari, usiku na mchana, min rahmani, kuliko mwingi wa rehma ambaye ni Mwenyezi Mungu. Yuko mwingine? Na kajisifu hakusema min Allah, ikasema min arrahmani, kuliko mwingi wa rehma, kwa sababu kule kuwachunga ndio rehma yenyewe, mwingi wa huruma. Kwa hivyo yeye anakuchungeni usiku na mchana kwa huruma zake. Bal hum, lakini wao, an dhikri rabbihim, juu ya kumkumbuka Mola wao, mu'riduna, wanapuuza. Mungu anatuangalia sisi usiku na mchana, lakini sisi kumkumbuka yeye katika usiku tu au katika mchana inakuwa shida, dhiki. Mtu tangu anaamka mpaka analala hajasema subhanallah, hajasema Allahu akbar, hajasema la ilaha illa Allah hata mara moja. Lakini Mungu yeye anatuangalia muda wote, usiku na mchana. Sisi hatumjali, tunampuuza. Bal hum, lakini wao, an dhikri rabbihim, kumkumbuka Mola wao, mu'riduna, wanapuuza kabisa, hawaoni kama ni sehemu ya maisha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alizifahamu vizuri aya hizi, akaupenda umma wake, akauhurumia, akatuwekea zile sunna za tasbihi asubuhi na jioni, lakini ndani ya sala kwenyewe, kwenye rukuu useme subhana rabbil azim wa bihamdi, kwenye sijida subhana rabbiyal ala, adhana na nini, ili angalau tuweze kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa